Mimi naitwa Shena, ni dating assistant na life coach official dating assistance, na leo tuko na mgeni wetu anaitwa Editha. Yeye anaishi Uholanzi na leo atatusanua mambo mengi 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 sana kuhusiana na hizi intercultural marriage na maisha ya Uholanzi kiujumla. Za wanaume zipo, ukienda kwenye YouTube channel yetu ya Official Dating Assistance utakutana na testimonials za wanaume, kwa hata usijali, zipo kule. Ehe, na zinaendelea kuja nyingi na nyingi zaidi. Kwa hiyo tu hakikisha unaweka notification yako tu on kwa ajili ya kupata nondo kama hizi. Sasa Editha, twende tu moja kwa moja. Unaishi Uholanzi
Be,
na umeolewa na Mholanzi.
yes,
Okay, na ni ndoa ilikukutia Uholanzi au ndoa ndo ambayo ilikuvuta wewe kwenda Uholanzi?
ndio. Ah, ni ndoa ndo ilinivuta kuja huku.
Aha, ni ndoa ambayo ndio ilikuvuta. Na ilikuwa ni ndoto yako kuolewa na mtu kutoka nje ya Tanzania, especially mzungu?
Kusema kweli, at that time sikuwa na ndoto ya kuolewa kwa sababu kwanza nilikuwa bado nasoma na plani zangu labda miaka 28, 30 hivi then kuolewa. So ilikuja tu I think by surprise, yani haikuwa ni kitu ambacho nilikiplan actually. So ilitokea, yani nasemaga tu ni muujiza, ni miracles. So kitu ambacho yani kitu ambacho nimekiplan kabisa, kwa sababu nimeolewa nikiwa na miaka 25 na mi plan zangu at that time, unajua ukiwa unasoma ndio utakuwa but kuwaza kuolewa haikuwa kabisa kwenye nani zangu kwenye yes.
Okay. Kwenye ndoto yako. Okay, kwamba swala tu la kuolewa halikuwa kwenye ndoto yako. Je, swala la kuwa na mtu mzungu lilikuwepo pia kwenye ndoto yako?
Ah, kwa sababu mahusiano yangu ya nyuma mawili nilikuwa na watu na wazungu still, yani haikuwa ni sababu ya kunifanya mimi niseme basi lazima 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 niolewe na mzungu.
Okay.
Mimi nilichokuwa naangalia kwenye especially kwenye mahusiano, mtu ambaye anaweza kunifanya mimi niwe na furaha, mtu ambaye chukulia mimi the way nilivyo, kwa sababu kila binadamu naamini ana mapungufu yake na kila binadamu ana the way ambavyo aliumbwa. So nilikuwa na yani matamanio yangu ilikuwa ni kupata mwenza ambaye atanielewa mimi nilivyo na mimi nitamuelewa yeye alivyo. Ingawa ndio nilikuwa kwenye mahusiano na wazungu, lakini doesn't mean kwamba ndo ulikuwa yani ndo na dream yangu, ndoto yangu. No, nilikuwa yani niko ready kwa mtu yoyote ambaye angenifanya niwe na furaha.
Okay, so wewe main point ilikuwa kwamba unahitaji mahusiano yenye afya, ndio kitu ambacho ulikuwa unaangalia. Okay.
Yes.
And at that time ni kwamba ulitumia labda hii online dating kukutana na mume wako au mlikutanaje kutanaje?
Yes. Yeah, kwa sababu 2015, yes, 15, kuna rafiki yangu aliingia kule na nini, so mi at that time nilikuwa na mahusiano and 2017, yeah, 2017 mimi na mtu wangu tukawa tume break up. Kwa hiyo rafiki yangu yule ambaye alikuwa ameingia 2015 arudi akaniambia kwamba nimepata mtu. Nimepata wapi? Nimepata kwenye dating site. Nilikuwepo kule lakini haikuwa yani inahitaji moyo kwanza, inabidi uwe mvumilivu na uwe mwenyewe uwe na choices zako kwamba huyu nataka, huyu sitaki, kwa sababu watu ni wengi. Kuna muda unaweza ukapata kwa siku, depends na the way ambavyo umeweka profile yako, kwa siku unaweza kupata watu 10 wamekutumia wote messages. So wewe lazima uangalie nani unamtaka na nani unataka kuendelea kuwasiliana naye, na saa ingine unaweza ukawasiliana nao wote wote wakapepea, yani like kesho yake hauna hata mtu mmoja, umeona?
Yeah.
So it's a lot of challenges. Yani inabidi ukwepe mishale mingi sana mpaka kumpata yule ambaye unamtaka. So nilivyojiunga ile 2017, yeah, 2017. Nashukuru Mungu haikuchukua muda, yani nimejiunga kama December, then January nikammeet Baba Zoe, so it was very quick. Kila kitu kilikuwa, process ilikuwa haraka haraka mpaka kuoana, like ilikuwa ni haraka. So namshukuru Mungu kwa hilo, lakini uvumilivu pia, watu inabidi wawe wavumilivu kwa sababu huko sio kwa wanawake tu, hata wanaume, kwa sababu nina friends ambao wako huko Wanaume wanakwambia challenge ni kubwa, unakutana na mtu leo, kesho eleweki. So inabidi wewe una uvumilivu sana yani.
Na unaweza kutusimulia kidogo ka love story kako mlivyokutana na Baba Zoe hiyo Disemba mpaka uliingia Disemba, mwezi wa kwanza ndo mkakutana. Unaweza ukatupatia ka love story kwamba mpaka hiyo mwezi wa kwanza mlivyokutana mpaka mkaamua sasa kuoana, just tu kwa ufupi kidogo. Najua huwezi kutusimulia yale yote, lakini tupe basi kionjo.
Yeah. Sisi tulikutana Januari kwa sababu nilijiunga Disemba, actually Januari ile mwanzoni mwanzoni tukawa tumekutana. Na mara nyingi watu wengi unakutana na mtu lakini bado mnakuwa mpo kule kwenye site. Lakini sisi tulipokutana hiyo siku ilikuwa asubuhi, imefika jioni, yeye ndo akasema kwa nini tusitoke huku, kwa sababu tunakuwa kama tunajidistract, watu wanakuwa bado unaendelea kutuma message na watu wengine, bado unachat na mimi, yani inakuwa unajikuta upo njia panda. So tukaamua kwamba tu delete profile zetu. So ile jioni tuka delete profile zetu. Yes, tulivyo delete profiles then tuka concentrate na WhatsApp kwa sababu tunataka tuone kile ambacho tunakitaka kukitengeneza kita work out, kama ki work out kila mtu atarudi kwa wakati wake. Kwa hiyo tuka delete, so tukaanza kuwa na mawasiliano. Of course tulikuwa tunawasiliana sana sana sana, na siku hiyo hiyo tukaongea video call kwa sababu hicho ni kitu muhimu sana. Unajua dating sites kuna scammers, eh? Unaweza ukachati na mtu, kuna mtu anakuambia nachati na mtu miezi 6 sija kuonana naye. Si sawa, inabidi mchati kidogo then muonane as soon as possible, lazima mfanye video call. So tukafanya video call kujihakikishia kwamba huyu naye chati naye ni kweli ni Paul na huyu ni Editha. So baada ya hapo tukaendelea na mazungumzo, tukaendelea na plans. Ile mawasiliano, unajua mahusiano ya mbali lazima kuwa na mawasiliano sana sana, asubuhi, mchana, jioni, yani kuwa na mawasiliano hapo katikati, kuwa na mawasiliano mengi sana ambayo mwisho wa siku mimi nikajiridhisha na yeye akawa amejiridhisha. So akaplani kuja March kwa sababu March mimi nilikuwa na likizo ya shule, so nilikuwa niko holiday. So akaja, alivyokuja tukaonana for 2 weeks, tulikuwa pamoja kuona tena okay, baada ya simu nao tunaonana in real, maisha yanakuwaje? Akaa pamoja kwa wiki 2, kila mmoja akaona kwamba okay, ninaweza kuishi na huyu mtu kwa sababu simu mtu anaweza akaficha vitu, lakini mnapokaa wiki 2 it's a lot, so unaweza kumwona mtu aggressive, unaweza kumwona mtu yuko selfish ndani ya hizo wiki 2. Baada ya wiki 2 kuona kwamba kila mmoja ameridhia, then tukaanza plani sasa za kufunga ndoa.
Wow.
So hiyo ilikuwa March, then May akaja kutoa mahari, no, February, March, April akaja kutoa mahari, then May tukafunga ndoa.
Wow. That's so interesting. Hongera sana.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa nini? Ilikuwa sha sha sha.
Nashukuru.
Eh?
Yeah. Ilikuwa ni haraka haraka tu.
Lakini siku zote wanasema kama kitu kinakuwa ni cha ukweli na hakina vikwazo vyovyote hapo katikati, hata kikitokea jambo haraka inakuwa sio kwamba ni haraka, ndo muda sahihi umefika wa hilo jambo kufanyika.
Ilikuwa ni haraka.
Yeah, ila sisi kibinadamu huwa tunasema sisi kibinadamu tunasema haraka, lakini ina maana that was the right moment ya hilo jambo kutokea na kufanyika.
Yes. Exactly. Exactly.
Kwa hiyo baada hapo ndo mkafunga ndoa na wewe ndo ukaweza kumove au ilikuwaje?
Yeah, ni kweli kabisa. Yes. Kwa sababu bado nilikuwa nasoma, so nikasubiri mpaka nimemaliza chuo mwezi wa 7. Baada ya hapo ndo nikaja huku for 3 months kwanza nione, kwa sababu sikuwa nimekuja nione kama je nitaweza kuishi huku ndani ya miezi ile mitatu.
Okay.
So nikaja baada ya miezi 3, actually nilipapenda kwa sababu tulikuwa tuko mjini, kwa hiyo nilikuwa nakutana pia na Watanzania, nikakutana na watu mbalimbali, so sikuwa like sikuwa bored, sikuwa lonely. Mwisho wa siku nikaona okay, this is a place ambayo naweza mimi nikaishi. Baada ya hapo sasa ndo tukaanza process za kufanya za kutafuta permit, kwa sababu lazima kwanza mtu uende uridhie.
Okay.
Unajua unaweza ukaenda sehemu usipapende, so huwezi kuishi sehemu ambayo upendi, na unajua wenzetu wako warahisi kurelocate kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo plani yetu ilikuwa kwamba mimi nisingependa huku, basi yeye angekuja Kuishi Tanzania, lakini mimi nilipapenda, so nikaamua kuhamia.
Tanzania. Okay.
Yes.
Na kwa hapo ulipofika, kwa experience ulionayo, kwa binti au kaka wa Kitanzania ambaye anahitaji kuoa Ulaya au anahitaji kuolewa Ulaya, especially nao wenzetu ambao ni wazungu, wewe unaweza kumpa ushauri gani mtu wa namna hii?
Kwanza afate moyo wake kwa sababu usifanye kitu kwa ajili ya pressure za maisha. Wengi tunafanya hivyo kwamba ugumu wa maisha, bora niolewe au bora nioe mtu mweupe. Moyo wako kwanza, kama ni kitu ambacho unakitaka then go for it, lakini kama unafanya kwa sababu ya kufanya maisha yako yawe marahisi, nadhani si sahihi kwa sababu mwisho wa siku haitadumu, haitadumu. Moyo huwa ni mgumu sana. Unajua tuna mwili wa binadamu unakontroliwa na akili na moyo. Moyo wako ukitaka kitu fulani, labda akili yako itasema okay, ngoja nifanye hiki, nisifanye hiki, lakini siku zote moyo una kumbukumbu, utakukumbusha tu. Umeona eh? So it's at the end of the day utajikuta kwamba kama ulimwoa mtu kwa sababu ya kitu, then kile kitu kikipotea au kikiondoka au unapoishi nacho sasa unakizoea, mwisho wa siku utaona kwamba hauwezi tena. Umeona? Kwa hiyo siku zote fuata moyo wako, nini unataka. Kama moyo wako unataka kuoa ama kuolewa na taifa jingine, then do it. Usifanye kwa sababu ya ugumu wa maisha au usifanye kwa sababu ya sababu hii na hii, kwa sababu kuna njia nyingi sana za kufika huku. Njia zipo nyingi, sio lazima tu kuolewa na mtu ndo ufike hapa. No, njia zipo nyingi.
Na kwa sababu wewe ulitumia mtandao na mtandao ukakupatia matokeo chanya ambayo ndio hayo sasa hivi tuna shemeji yetu na tuna watoto wetu pamoja na shemeji upo na watoto. Unaielezeaje online dating? Je, kwamba ni sehemu sahihi ya kukutana na mwenza au ni sehemu ambayo mtu itampotezea muda au ni, yani unaizungumziaje swala la online dating? Manake nyumbani watu wengi wamekuwa na huu mtazamo wa kwamba online dating ni sehemu ya kufanya uhuni, yani kuna hii notion kuhusiana na online dating. Sasa je, wewe utaizungumziaje?
Mimi naamini it's the best way kupata mtu, especially mtu wa mataifa, yani wa taifa lingine, kwa sababu nikiwa Dar es Salaam naweza nikasema okay, niende samaki samaki nitakutana na mtu, lakini kama mimi lengo langu labda ni kurelocate au kupata mwenza wa nchi fulani, lazima nitumie njia yenyewe ni hiyo dating site, kwa sababu siwezi kunyanyuka tu nikasema okay, nenda zangu Uholanzi kule nitakutana na mtu atanioa, no, au nitakutana na mtu nitamuoa. Kwa hiyo dating site ukiangalia kwa huku ni yani ndio kiunganishi, kwa sababu huku hakuna mwanaume atakutongoza barabarani, hakuna mwanaume atakutongoza supermarket, kila mtu yuko kule, yani ni kwenye dating site, na kule it's a proper way, kwa sababu ukijiunga kule unajulikana kabisa wewe unatafuta partner. Huwezi ukaniambia kwamba unatafuta marafiki ukaenda Tinder. Unajua it sound weird, eh? It sound weird. Labda marafiki utasema unatafuta kutumia Instagram, kutumia Facebook, lakini dating site ndio maana inaitwa dating site. So kwa Tanzania sasa hivi naona watu wana uelewa unazidi, watu wanazidi kuelewa. Sasa zamani kweli ilikuwa ni ngumu. Miaka 5 iliyopita nimeolewa, alikuwa mtu akiniuliza anasema nimekutana naye tu Zanzibar, umeona? Kwa sababu kwa ukisema mtu anakuangalia like okay, umeona?
Kwamba
So, anakuona tofauti.
ni wale wale.
Yes, anakuona tofauti. Yes, anakuona tofauti. Lakini sasa hivi naona mwamko ni mkubwa. Sasa hivi watu wengi wanajiunga, watu wana kwa sababu ile kusikia mtu anatamani kuolewa na huku kuolewa kule, so na pia kusikia kuona kwamba ni kitu cha kawaida sasa. So more and more naona watu wanaona ni jambo la kawaida. Na mimi kusema kweli, mwanzoni ilikuwa ni ngumu kumwambia mtu tumekutana na mtandao, kwanza mtu akwambia, huyo ni scam au huyo atakuibia au yani ni shida. Yes, ilikuwa ni shida. Lakini sasa hivi naona kama kweli.
Na Editha, obviously mmekutana muda mchache, mkafika mkafunga ndoa na mkaweza kumove the country kuhamia Netherlands.
Na mpaka sasa hivi upo hapo ni muda mrefu, upo tayari Netherlands. Je, ni cultural shock gani ambayo umekutana nayo huko ambayo ilikufanya ni ukasema ni Editha, yani ndio kweli umeamua kuja kuishi huko?
Yeah. Weather. Yani unaamka asubuhi inanyesha na inabidi utoke tu. Unajua kwetu mvua ikinyesha ni sababu kubwa sana kutokutoka nje ama kutokufanya kitu fulani, lakini huku mvua inanyesha bado mtu anatoka na baskeli anafanya mambo yake, na unakuta umetoka, jua sasa hivi limetoka, ngoja nitoke. Kufika supermarket way back home mvua ni inanyesha, inanyesha, yani mpaka unajiuliza jamani, mbona kulikuwa kawaida tu, umeona eh? Pia baridi, yaani baridi kwa kweli sijalizoea, najitahidi nilizoea, lakini ni kitu ambacho nilisoma Mbeya, Mzumbe, still kwa linanitesa. Yaani mimi baridi, yani naona bora joto, kwa sababu kwanza kutoka nje lazima uvae, yani uvae, unaelewa, mara stocking, mara uvae nini, mara uvae hiki, mpaka unatoka nje kwa kweli kama unaenda kwenye mwezi. So hivyo ni vitu ambavyo yani mimi yani sikuwa na vielewa mpaka leo sivielewi. Yani kwa nini kweli kwetu joto huku ni baridi, na like tuna almost miezi 10 tunateseka na baridi. Jua kama ni joto labda tuna msimu kama ni mwezi tu and then baridi. So hicho ni kitu bado mimi naona kinanitesa na sijakizoea mpaka leo.
Okay.
Mpaka leo.
Na hii Yes, sorry, endelea tu kwanza.
Yes. Kuhusu vyakula najitahidi kwa sababu mimi mume wangu anapika sana, so huwa tunapika vyakula tofauti tofauti, tunapika vyakula vya aina tofauti, so chakula kwa kweli hakijanisumbua, hakukinisumbua.
Okay. Na ile notion ya sisi wa Afrika wengi, au unaweza kusema sisi Waswahili wengi, tuna ile notion kwamba ukishaolewa na mzungu basi kesho tu ni tayari unamiliki apartments Masaki, tayari una beach plot, tayari sijui umefanyiwa jambo gani kubwa na huyo mzungu.
Yes.
Yani tunakuwa tuna ile notion kwamba ukishaolewa na mzungu basi ndo wanasema ni umeokota bingo, umeokota bingo, na pia kwamba labda wazungu ni malaika sana, yani kwamba kuna wale watu wanakuambia mimi niunganishie tu yoyote, unajua nitawezana tu na mzungu, yani nitawezana naye, kwa sababu akihisi kwamba wale labda ni malaika.
Yeah.
Kuna kale kamtazamo ambako sisi Waswahili tunako kuhusiana na wazungu. Wewe ambaye upo huko muda mrefu, unakutana na watu wengi, yani mbali na wewe kuwa na ndoa yako, pia unakutana na watu wengi, unaongea na watu wengi. Je, ili jambo utalielezeaje ili kijana wa nyumbani ambaye yuko nyumbani Tanzania ana mtazamo huu aweze kufungua akili yake na kufahamu mambo mengine ambayo yapo katika uhalisia na sio yapo katika ile hali ya kuonyeshana tunavyotaka kuonyeshana kwenye social media?
Unajua ni kazi sana kumwaminisha mtu huku watu hawana hela, kwa sababu ukiangalia documentary nyingi za huku inaonyesha ni pesa tu. Ukiangalia video nyingi, hata tu watu the way wanavyoshoot video zao, wakiangalia mandhari, mtu anaona hii ni pesa. Ukirudi nyumbani ni kama mzungu, ukimwambia Afrika hatuna shida, hawezi kuamini, kwa sababu angalia documentary nyingi ambazo tuna watu walioko huku wanaonyesha kuhusu Afrika ni za njaa. Kwa hiyo mimi huwa situmii muda mwingi sana kumconvince mtu yani kwamba eti sina hela, eh? Sasa situmii hata kama sina, kwa sababu hata nikimwambia hawezi kunielewa, eh? So always huwa ninajaribu kumwacha mtu aelewe vile anavyoelewa. Nitakwambia tu kwamba maisha ya huku ni magumu, tunafanya kazi kwa nguvu, kazi zipo, lakini kazi za huku ni ngumu, na pesa ipo, but we pay a lot of taxes. Kwa hiyo mwenye kuelewa, of course wanaelewa, na kuna mwingine hata umwambieje hawezi kukuelewa, so inabidi uangalie unaongea na nani na uelewa wa mtu ukoje. So yani kwenye hilo huwa naachaga watu waamini vile ambavyo wanaamini, unless otherwise. Sasa akija huku ndo atajua kwamba bwana, huku maisha ni magumu, kwa sababu hii nadhani hii mimi mwenyewe nilivyokuwa nyumbani kweli najua Ulaya kuna hela, Nilikuwa yani ukisikia mtu ametoka Ulaya, kwa sababu kwanza sisi tunavyoenda nyumbani tunakuwa tumesave mwaka mzima, umesave. Ukifika, mimi nikifika nyumbani kuspend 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 mpaka naondoka. Hivi ni nani atasema mimi sina hela?
Okay.
Mtu anaona tangia umefika unakaa apartment, you are going out, unachukua kundi la watu, mnaenda sehemu, mnakula, mnalipa. Ni nani anafanya hivyo nyumbani? Hamna. Kwa hiyo yani ni ngumu kumwaminisha mtu kwamba mi sina hela, nilisave hela hiyo hiyo ambayo mtu nyumbani anafanya kazi na bado hawezi kusave. Kwa hiyo yani saa ingine ni challenge. Mtu akija huku kweli anajionea yeye mwenyewe. Saa ingine mwambia mtu na kujionea ni vitu viwili tofauti. Yani akija, wengi wakija wanajionea, anasema kumbe kweli, kumbe kweli.
Okay.
Yeah.
Kwa watakuwa wamepata darasa hapa kwa hicho ulichokisema.
Yeah, ni ngumu. Sema kweli, mimi mwenyewe nilivyokuwepo huko nilikuwa najua huku bwana maisha kitikisa mti, na pia kuna namna ambavyo sisi pia tunaolewa na wazungu tunawaaminisha watu. Hakuna mtu mke wa mzungu ambaye anasema kwamba ana maisha ya kawaida. Kila mke wa mzungu
Aha. Oh, okay.
ni tajiri, umeelewa eh? Kwa hiyo sasa hiyo pia inawachanganya mabinti, inawachanganya vijana huko, wanajua yani huko wake wazungu ni wana hela, kwa sababu wake zao kweli. Mimi nakuwa nisiseme uongo, yani mimi nakuwa labda wale dada wakubwa, mimi na dada zangu wakubwa, rafiki zao ambao walikuwa wameolewa na wazungu, kweli wanasema jamani, wanaishi maisha, umeelewa eh? Picha huku tu, picha ukipiga kawaida hivi picha inang'aa eh? Picha imeng'aa kwa mtu yani kusema si huyu mtu hana pesa ni ngumu, ni ngumu, lakini uhalisia tunaujua sisi tunaoishi, tunaujua, tunajuana, yani tunajuana, so basi tunaendelea kuishi hivyo hivyo.
Okay, kwa yule binti ambaye anatoka nyumbani akiwa na akili ya kwamba mimi nataka mzungu, yani kesho tu niwe nimeshatoboa kimaisha, nimeshapata bingo, unataka kumwambia kwamba a low expectations, aende taratibu.
Kwa kweli aende taratibu tu, kwa sababu mimi naamini kila kitu kinawezekana, yani kila kitu kinawezekana. Wewe kama unataka mtu bilionea, unaweza kumfanya mtu bilionea. Sisi wanawake, wanaume kwetu ni kama watoto. Umeona, wanaume kwetu ni kama watoto. So mwanaume unaweza kumkuta ana kipato fulani, lakini juhudi zako na the way ambavyo unaweza kumwongoza. Unajua wenzetu wazungu wanaridhikaga na maisha. Mtu akiwa na mshahara wake, ana sehemu yake ya kukaa, they are happy. Yani hawapendi, yani wengi wao hawataki yani kujishughulisha sana afike sijui awe bilionea. So wewe mwanamke unaweza kumfanya mume wako akawa bilionea kama wewe mwenyewe pia una akili na una maarifa na una juhudi ama njia za kumfanya mume wako, okay, mume wangu nadhani tukifanya hiki na hiki, kwa sababu lazima mnajadiliana pia, hiki na hiki labda kitaongeza kipato hiki, tukifanya hiki na hiki tutapata hiki, lakini usio ni mtu wa kukaa ndani unasubiria kwamba uje uolewe na bilionea, ama hata mabilionea wenyewe huwa wanaangalia pia wanawake wa kuoa.
Yeah.
So wewe mwenyewe pia lazima akili yako iwe matured, uwe mwenyewe uwe msaada kwa mume wako ama mpenzi wako. Usio ni mtu wa kureceive tu, lakini unatoa kutoa, basi financially hauko stable, ila hata yale mawazo tu yanaweza akawatoa nyinyi mahali fulani kwenda mahali pengine.
Yeah, ushauri mzuri sana huo. Na Editha, yes, hamna neno, endelea.
Hakuna, yes, hakuna pesa rahisi na hakuna pesa ngumu.
Yes. Okay. Editha, unaongeleaje wanaume wa Uholanzi? Maana wewe ni dada, umeolewa na Mholanzi, una mashemeji, una marafiki, eh? Wanaume wa Uholanzi wewe unawaelezeaje? In general. Unajua kuna ile ya kila mtu anakuwa na tabia zake, lakini in general wewe wanaume wa Kiholanzi utawaelezeaje?
Ah, Wadachi. Wadachi kwanza, they are so sweet, eh? Most Most, yani in general ni wako sweet.
Mm.
Au na mimi ninavyowaona sio wepesi kujaa upepo. I mean, nikisema kujaa upepo nadhani naelewana kwamba yani unajua kuna wazungu tu wako tofauti, eh.
Mhm. Mhm.
Kuna, let's say, Wajerumani ni wakali, hata wanavyoongea wanajulikana Wajerumani ni wakali.
Mm. Mm.
Wadachi wao kidogo wapo ni wapole, lakini
Mm. Mm. Mm.
ni watu wa budget sana, kama Wachaga.
Mhm.
Yaani Mdachi ni kama Mchaga, ni watu wa budget, watu wa yani wao hawataki kupoteza hata senti.
Mhm.
Yani kama nikiongelea Mchaga alivyo.
Mm. Mm. Okay.
Ndio. Na sio as kama mwanamke unakuja kwa lengo la kuhongwa, kwa kweli nadhani itakuwa kidogo mtaona, yani utaona wewe mwenyewe kuna ugumu fulani, kuna ugumu fulani.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sio wote, lakini asilimia kubwa wanajulikana ni Wadachi ni wabahili, ila wanapenda sana, na kuta mtu amekupenda kweli, anakupenda yani kwa moyo wote wote.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Ya, wako faithful kwa so far, yani mimi nimeona hiyo kwa sababu our friends, umeona marafiki, naona the way ambavyo wanaishi na waume zao, wale wanaume the way wanatreat wanawake zao.
Mm. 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 Mm.
So yeah, wana vitu vyao. Unajua kila mtu ana
Mm.
mazuri yake na mabaya yake, lakini kwa ubaya nimeona tu ubahili, lakini sisi ni wanawake, taratibu unamtoa kule, mnafika lengo taratibu.
Mm.
Yeah.
Nimependa hiyo.
Pia wana akili.
Nimependa eti wanawake taratibu.
Yeah.
Itabidi nikufuate DM nani inbox bwana Editha, unipe darasa na mimi Lola taratibu.
Taratibu unajua, ndivyo taratibu tu huku tuna zile kadoche huku, Mdachi zawadi unapeleka kwa mtu zawadi mwisho euro 10.
Ehe.
Kwa hiyo unaona euro 10 mimi siwezi kumpelekea rafiki yangu zawadi euro 10. Mwanzo sema okay darling, labda tununue euro 12 leo. Kesho unaenda euro 15.
Mm.
Mwisho wa siku lazima pia unajua ni kama sisi tunavyokuwa shock na kacha zao, na wao pia wanakuwa shock na kacha zetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwezi ukamkuta tu mtu vupu ukataka kumbadilisha hapo hapo.
Mm. Mm. Mm.
No, it need time, inabidi uchukue muda utaratibu, yani umbadilishe taratibu.
Mm. Mm.
Ni wa kwako.
Mm.
So, kama ni wa kwako, mmekutana yeye na tabia zake na wewe na tabia zako.
Mm.
Kwa hiyo inabidi pale kuna mawili, wewe kuna vitu inabidi ubadilike na yeye kuna vitu abadilike, na kuna vitu inabidi mkubaliane kwamba hivi huyu ndivyo alivyo na siwezi kubadilisha kwenye hivi, inabidi uishi navyo.
Yeah, exactly. Mm. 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 Yeah, yeah, yeah. Okay. Na kuna hii sasa hivi imekuwa ina trend sana haya mazungumzo kwamba wazungu wengi wanapenda ili jambo la 50-50, eh?
Yeah.
Kwa kama ni nyumbani, sio tu kwenye kazi tu, basi hata kama ni kipesa, ni kama ni una kazi, basi ujue kuna vitu ambavyo utachangia nyumbani katika labda kulipa bills, na mambo kama hayo. Je, kwa experience yako ya Uholanzi kiujumla, je, hili swala linakuwaje? Maana kuna nchi hii 50-50 inakuwa ni kwamba 90% watu wanafanya hivyo, only 10% hawafanyi. Na kuna nchi kama leo tulikuwa kwenye live na Nariscus, yeye ametuambia kwenye nchi yao anaweza kusema 90% hawana hizo mambo za 50-50. Kwa kama utamkuta mwenye 50-50 basi ni hii percent chache. Sasa kwa Uholanzi wewe utaiongeleaje hili swala?
Unajua ukiongelea maisha ya Ulaya economically
Mm. Mm. Mm.
au financially, ukiwa peke yako unalipa bili kwako wewe peke yako.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Mkiwa wawili mnalipa bili za watu wawili.
Yeah, yeah.
Ndani ya nyumba, kadri namba inavyozidi kuongezeka na ndivyo bili zinaongezeka, na mshahara wako uko pale pale.
Mm. Mm. Yeah.
Hawakuongeza mshahara kwa sababu kwamba nyinyi mko watano, basi tunakupa mshahara wa watu watano.
Mm. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Mimi nitaliongelea kwa familia yangu.
Mm.
Mimi na watoto watatu nakaa nao hapa ndani.
Mm. Mm.
Watoto wao wana mahitaji yao na mimi na mahitaji yangu na baba yao mahitaji yake, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
So mimi always nikiwa nafanya kazi sihitaji, labda pia ni the way ambavyo nimelelewa kwetu, kwa sababu Sisi tuna plan, yani malengo ya familia.
Mm. Mm.
Mimi na mume wangu tuna malengo yetu, kila mwaka tunakaa chini, mwaka huu tuna moja, mbili, tatu tunataka tufanye, si ndio? Kwa hiyo kama tunataka tufanye, hatuwezi kufikia haya malengo kama yeye peke yake, mimi na mshahara, and then mimi mshahara wangu sina napoupeleka, si ndio? Sasa kama mimi nimeolewa na hii ndo familia yangu, achana na wazazi wangu, wao wana maisha yao, dada zangu wana maisha yao, mimi maisha yangu yako hapa. So mimi naona sihitaji kuambiwa na mtu eti weka 50 kwa 50. What I have nina share na familia yangu. It doesn't matter ikiwa 50 iwe 100, sometimes hata 100, I don't mind, kwa sababu nina share na watu ninaowapenda kama ambavyo yeye anashare na sisi, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi mimi bado sijapata ile kusema nina stable income kwamba labda ninapokea ile 5,000 kwamba umeelewa? Yaani sasa kwa kile kidogo ambacho mimi huwa napata, tuna savings account. Sio wanawake, of course tuna mambo mengi, nataka nywele nzuri, nataka nini, lakini lazima wewe pia mwanamke ujipangilie. Ndio tunarudi kule kwamba unataka mwanaume tajiri, lakini wewe hauna misingi au mipangilio ya kumfanya yule awe tajiri. Huku Ulaya tuna vitu vingi, tuna vacation, tuna sijui nini. So kama mimi mshahara wangu ukiwa ni wa kwangu, then I'm so selfish, I'm sorry to say this, yani kwa wanawake wenzangu, yani mimi ndio ninavyoona kwamba kama mshahara wangu ukiwa ni wa kwangu, nina spend na nani? Nina Zoi na Zuri hapa, nina baba Zoi ambaye nikisema okay, hata kama napokea 2,000, nikisema okay, nikitoa 1,000 means ni 50 kwenye mshahara wangu, si ndio? Mi 50 inayobaki I do my things, si ndio? Ile 50 niliyotoa inaenda kukava kitu kingine ndani ya nyumba, sio kwa ajili yake, bali ni kwa ajili ya sisi sote. Kwa hiyo mimi 50 kwa 50 for me it's very okay, kwa sababu mimi kila kitu nachofanyaga huwa nafanya kwa ajili ya familia yangu. Yani yes, sina kitu cha kuficha, sijengi kwa siri, kwa sababu mimi ninachofanya mume wangu huwa ananisapoti kwa 100%. Yani chochote ninachofanya huwa tuna plan kwamba okay, labda sasa hivi nataka nianze kujenga Tanzania, so nataka tunataka because we are one. Na ndio maana mtu anasema wazungu ni wabairi, lakini ukiangalia watu wengi wanaficha, mtu anajenga kwa siri kwao, ana depends pia uko na mwanaume wa namna gani, lakini kama uko na mtu open, learn to be open wewe pia, kwa sababu the way ambavyo uko mwazi ndivyo itaharakisha labda maendeleo ya familia yako, kwa sababu wewe vyako ukificha na yeye akianza kuficha ni ngumu. Kwa hiyo kwa sisi hapa Uholanzi naona watu wengi couples nyingi, kwa sababu ya ile kwamba kuna vitu vingi vya kulipa na nini, kila mtu anafanya sawa. Yani tena ukikuta Mdachi na Mdachi ndo balaa, yani bora hata sisi ambao kwamba wanaume wanatuonea huruma kidogo, kwamba anaona okay, nimeoa mtu sehemu nyingine, wanakuwa slow, lakini Mdachi na Mdachi wana mshahara sawa, au mwanamke ana mshahara zaidi. Yani the more income yako ni kubwa, ndivyo ambavyo utafanya ndani ya nyumba. Na mimi naona ni sawa, kwa sababu kama sisi ni wapenzi, sisi mimi huyu sio danga langu, mimi huyu ni mume wangu na tuna malengo yetu, so lazima na mimi kama mama nina kitu nafanya kwa wakati huo nijitoe kwa ajili ya nani ya familia yangu. Unajua, mtu akisikia 50 kwa 50 anahisi sijui huwa wanahisi vipi, lakini kwangu mimi naona ni sawa, especially ikija kwenye maendeleo ya familia yangu. Tunatengeneza vitu kwa ajili sio ya kwangu mimi, kwa ajili ya familia yetu, kwa ajili ya familia yetu, ustawi wa familia. So na mimi ndo lazima niwe mfano mzuri kwa mabinti zangu, lakini mimi nikianza kweli nasaidia nyumbani kwetu, mtu ana shida, inakuwa ni rahisi pia hata kama sina pesa kusema ngoja nichukue hela nitume nyumbani kwa sababu kuna shida. Hawezi kunijali kwa sababu anajua hata mimi ninapokuwa na kile kidogo huwa tuna savings na haniombi. Mimi mwenyewe ninaamua nasema okay, nina 1,500 nitaweka. Hapaswi hata kukuuliza.
Yani mimi naona ugomvi mwingi wa ndoa nyingi
Pesa inafanya ndoa inayumba sana.
ni kwenye pesa. Yes, kwa sababu sisi tunaweza kusema mimi kwetu nategemewa. Ni kweli unategemewa kwenu, lakini kama unaamini kwamba hii ndio familia yako, nyumbani pia kuna kiwango na kuna limit, kwa sababu lazima kila mtu ana maisha yake, unless otherwise, yani sijui umeelewa eh? Kila mtu ana maisha yake. Mimi baba yangu sio bilionea, sio tajiri, lakini huwa siku zote ananiambia usije ukafanya kitu mume wako asijue, kwa sababu yeye muwazi kwenye vitu vyake. Yaani mimi nikawe, umeelewa, nikawe wa kuficha ficha, sio vizuri, sio vizuri. Yes. Na mkitaka maendeleo kwa haraka lazima mfanye kazi kwa pamoja, yani lazima muinuane pamoja, lazima mjumuike.
Mwaka as a team. Yeah.
Yes.
Thank you very much, Editha. Umeongea vizuri, umeongea vizuri sana. Asante kwa darasa zuri.
Nalikusa anasema but 50 sio mpaka aha. Sasa Nalikusi, hilo swali nalipenda hapo kwenye 50-50 sio restaurant. Ni kweli, ni hivi. Unajua mnapokuwa kwenye mahusiano, kwa mfano mimi hapa yani niko free ikija kwenye mambo ya pesa, kwamba sihitaji kumwomba mume wangu pesa nifanye kitu, kwa sababu kwanza tuna zile, mkishaanza kuwa mna plani moja, mna work as a team, mtakuwa na mutual accounts, si ndio? Ambayo mimi hata nikilipa restaurant ni hela yetu wote. Umeelewa? Ni pesa yetu wote. Yaani mimi sijiumizi mimi, ila kama tuna mutual account then it means nimetoa kadi yangu, ni hela kwenye kadi yetu ni hela itatoka, si ndio? Ni pesa yetu sisi wote. Lakini kuna ile kwamba mimi pesa yako siioni, alafu wewe tukienda sehemu unaniambia mimi nilipi. Hiyo kwa kweli mimi mwenyewe sifanyi. Inabidi uwazi, uanze wewe mwenyewe kwanza uwe muwazi, then na mimi of course. Na wewe mwanaume akiwa wazi, hata sisi wanawake huwa tuna aibu. Unaona kwamba sasa yeye vyake anatoa, mbona mimi vyangu sitoi? Automatically utafanya hivyo.
Okay. Maana comments nimeona nitasoma baadaye, alafu tutadiscuss zaidi kwenye comments, lakini sasa hivi tuendelee na ile procedure yetu ambayo tulikuwa tumepanga. Ni kwamba wewe una watoto wa tena, umesema kwa sasa unao watatu, eh?
Yes.
Kuna Zuri, kuna Zoe na kuna dada yao akina Zoe.
Ndio. Zoe.
Je, ulezi wa watoto kwa mi nataka niongee in general kwamba kwa Ulaya, yani huko abroad, ulezi wa watoto ukoje?
Yeah.
Maanake una mabinti bwana. Je, ulezi wake ukoje? Habari ya kulea ikoje?
Yeah.
Tuambie, utupe moyo sisi wengine ambao tuko kwenye kutafuta, tuko kwenye harakati, kwenye mipango, tuweze kujua mapema kisaikolojia, tuanze kujiandaa.
Kwa kweli ulezi wa watoto ni mgumu sana sana, yani lazima tunarudi tena nyie, mtu na mke wake, mtu na mume, muwork as a team. Unajua kwetu tumeelewa kwamba ulezi wa watoto ni mama tu, lakini huku ulezi wa watoto ni baba na mama. In a way kwamba kuna muda inabidi baba afanye vitu fulani, mama apumzike. Kuna muda mama anabidi afanye vitu fulani, baba apumzike. Sasa nikiangalia kwa upande wangu mimi, sikupata ugumu sana kwa sababu nilikuja na mtoto ambaye ndo dada yake na huyo anaenda shule, lakini unajua kuna ile kwamba akirudi watatoka nje wacheze, then na mimi okay, I have time for myself, nitaoga. Yani la sivyo unaweza hujaoga siku nzima. Kuna muda ni mimi na Zoe na Zuri, yani ni unakimbia huku unageuka huku, yani unakuwa kama yani kichaa kabisa, yani usipoangalia ndo unakuta watu wanapata depression zile ni real kabisa. Kuna muda yani kichwa kinawaka moto. Sasa hiyo ni ndani ya nyumba. Ukija kurudi kwenye gharama za maisha, gharama nazo zinakuwa juu, especially daycares. Huku wana calculate daycare, yani pesa ya wewe kulipa unalipa kulingana na nani, kulingana na income yako.
Kwa hiyo kwa mfano mimi hawaangalii income yangu kwa sababu bado siko na stable, wanaangalia income ya baba Zoe. So ukiangalia miaka ya nyuma walikuwa wanaenda siku 3 daycare, lakini tunalipa more than euro 2500 kwa mwezi. So unaona kwamba lazima ujiandae kipesa kabla ya kuwa baba au ya kuwa mama, na ndio maana watu huku, yani mtu kabla ya kuwa mama au baba lazima afanye kazi sana, anakwambia no, maybe nitapata mtoto baada ya miaka 5, kwa sababu they want to save, wanataka ku make sure kwamba when the baby is here wanaweza ku afford zile gharama za kulea yule mtoto, kwa sababu unapata pesa kutoka kwenye serikali, lakini it's ni ndogo, ni ndogo. Mimi nikiangalia Zoe na Zuri, baada ya miezi 3 tunapewa euro 180. It's nothing.
Ah, baada ya miezi 3 mnapewa euro 80 kwa watoto wote wawili.
Sasa euro 180 unaifanyia nini? Ah, no, kila mwezi euro 180.
Aha, aha.
So baada ya miezi 3 ndo tunalipa. So almost 500 na sasa 500 na ukiangalia kila mwezi na unakaa miezi 3 then ndo unapewa.
540 mnapewa.
So tuna terms kama tatu hivi tunazopewa kwenye tunazolipwa kwa mwaka. Ukikalculate gharama ambazo unatumia diapers, wipes, sijui mtoto anataka kucheza, anataka hiki, anataka kile, ni ndogo sana. Ukirudi kwenye daycare ndo yani umeua kila kitu. Umeona? Kwa hiyo lazima mjiandae, yani mjiandae financially, mjiandae emotionally, kwa sababu hicho ndo kuna mambo za kutokulala usiku, na mjiandae kwamba mpange kabisa kwamba bwana, tunaenda kuwa baba na mama. Huku hatuna dada wa kazi, hatuna baba, hatuna mama, hatuna nani. Umeona eh? Hatuna mtu yoyote wa kutusaidia, yani hatuna. Kwa hiyo ni nyinyi wawili, lazima mjue, yani kuna muda mama anachoka, inabidi baba take over. Sasa ukikuta mwanaume selfish, ndio hivyo unakuta yani mwanamke anapata depression kwa sababu yeye na mtoto, yeye na mtoto, yeye na mtoto. Kuna muda unabidi unahitaji muda wa kupumua, yani utoke hata nje uende out ufanye nini. So lazima mjiandae, sio rahisi hata kidogo. Na always na huwa nawaambia watu, kuna mtu anaweza kusema mbona yule hajazaa? No, watu wanahitaji muda, wanahitaji muda wajipange, wajiandae. So people they should learn not to judge others au kumuuliza mtu mbona uzai, mbona upati mtoto, mbona nini. Kwa huku ni jambo la kawaida sana. Kuna watu wanajiita kids free, I think.
Yeah, children free, yeah. Child free.
Children free. Mtu hataki kuzaa kabisa, anataka kusikia.
Yeah.
Yes, hataki kusikia. Umeona? Hataki kusikia. So you have to be ready.
Okay.
Wewe partner wako mnatakiwa muwe tayari. Msisikilize influence za watu ama usione huyu anafanyaje, mbona yule ameweza. Kila mtu ana njia zake. As nimesema, mi nilikuja na mtoto na mimi nashukuru Mungu, like kila baada ya labda miezi 3 ndugu yangu anakuja, so nakuwa na kauhuru fulani kwamba kama wako na mama mkubwa, wako na anti, wako na nani, so inakuwa inasaidia. Lakini kama ingekuwa ni mimi na baba Zoe,
Ingekuwa ni kasheshe.
nadhani yes, ingekuwa ni ngumu sana.
Okay. Wow, asante sana Editha, maanake umetusanua mambo mengi kweli na ni mambo yenye msingi kabisa. Sasa kabla sijasoma comments, kama kuna jambo lolote ambalo mimi sijauliza lakini ungetamani kuliongea ili jamii iweze kusikia na either iweze ku learn from you au iweze kuwa motivated na wewe, je, ni kitu gani ambacho unaweza kukiongelea kabla sijaenda kusoma comments?
Mimi ningependa niongelee kwenye mahusiano in general. Familia zetu, unajua, wapate muda pia wa kutuuliza huku tunaendeleaje, especially families, eh? Wanahisi tukishaolewa huku sisi tumemaliza, we are happy because we are posting happy pictures and whatever, but they need to ask us, watuulize jamani, vipi, wani hata wasaa tu, ndugu jamaa, marafiki, sio kila siku tu mkituona tunacheka doesn't mean kwamba tuna furaha. Kuna muda tuna depression, tunapitia vitu vingi, nchi ngeni hizi, so wao pia wanatucheki kwa sababu sisi tunawacheki sana tu.
Yeah.
Sisi tukiwa bored tunawapigia simu mno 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 mno.
So na wao wanatupigia simu, wao wanatuuliza maendeleo yetu.
Sasa wao pole na kukatiza wao sasa wakipiga simu si ndio hiyo sasa nitumie euro 200 chapo.
Ndo hicho naongelea kwamba sio tu, unajua mpaka kuna muda ukiona simu unasema ah, hii inaenda kuombwa pesa.
Mm, mm, mm.
Basi na simu tu hata zile za kutuuliza vipi, mnaendeleaje, watoto au kusumbui, tunapata faraja, keep going, zile keep going, yani ile inayo inatupa nguvu, basi sisi ndo tunajituma, yani tunajituma pia.
Mm, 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 mm. Yeah. Mm, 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 mm,
Ya huko nyumbani watu unajua nyumbani tu watu wanatupush, wanapush sana vijana kwa mbona huolewi, mbona uzai.
mm, mm, mm.
Guys, mimi naamini kila kitu kina wakati wake, kila kitu kina muda wake, kwa sababu unajua nakutanaga na cases unasema okay, mtu anakwambia yani nitafutie tu mtu yoyote huko, sababu yani ndugu zangu hawanielewi kabisa, na miaka 30 wanaona mimi kama ndo wana jina gani wanasema, yani kama sio ni nini wa familia wa ukoo, yani kama mtu ambaye haolewi, yani wewe sijui ndo kama maisha yako yameishi eh?
Mm, mm, mm. Mm. Ni kama mtu ambaye umekuwa cast yani. Mm, mm.
Yes, which is not okay, sio sawa, sio sahihi.
Yeah.
Naamini kila kitu Mungu anapanga na kila kitu Mungu, yani baraka ama bahati ni Mungu, yani Mungu anaona kwamba na kila mtu amempangia muda na wakati wake.
Mhm. Mm. Exactly.
Kwa hiyo watupe moyo wawapate vijana, familia pia iwape moyo vijana wao, kwa sababu ndoa si jambo rahisi, sio jambo rahisi hata kidogo.
Mm, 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 mm,
You have to be ready. Yeah. Yaani inabidi uwe na uweledi, uwe na utayari, muda wako, yaani wewe mwenyewe kiakili uwe matured, kwa sababu kuishi na mtoto mwe wa mtu mwingine ambaye amelelewa na malezi mengine na wewe umelelewa.
mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Kweli ni kweli, wanasema kuipata ndoa ni ngumu, lakini kuikeep ndoa ni ngumu zaidi.
Yeah.
Mm.
Exactly. Unahitaji uvumilivu, yani uwe mvumilivu, uwe msikivu, kuna muda unyenyekevu pia uwepo.
Mm. Mm. Na Mungu asimame na nyinyi sana.
So na Mungu asimame na nyinyi, kwa sababu mambo ni mengi, kuna kuanzia ngazi za familia, ngazi za jamii, kwa kifupi.
Mm. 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 Yeah. Mhm. Yaani kama ulikuwa unaomba mara tatu kipindi uko single ili upate mume, basi ukishampata mume inabidi uombe mara sita, iwe double ya ile ulivyokuwa unaomba.
Yeah.
Mm, yeah.
Exactly. Kwa sababu yani vitu ni vingi. Kuna muda leo unaamka hutaki kuongea na mtu yoyote, mambo ni mengi, so inabidi watu nyumbani huko wajue kwamba ndoa sio rahisi, so wasitupush vijana bado hawajaolewa, wawape muda.
Mm, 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 mm.
Na pia tu tunaambiwa, unajua tuambiwagi sisi kwamba ndoa ni ngumu, utaambiwa tu mtii mume wako, angalia kwenye zile nani zile, ukiangalia kwenye harusi zile yale mawaidha, mtii mume wako, usirudishe mpige, lakini hatupewi uhalisia, hatuambiwi.
Yeah. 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 Mm, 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 mm.
Kama tungekuwa tunaambiwa
Tungekimbia.
sio tu umefika, no. Wanaume huwa wanahitaji muda aone behave vipi ikija kwenye mambo ya pesa, namna ambavyo hata akikwambia okay, hapa euro 50 unaifanyia nini, umenielewa?
Mm, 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 mm,
Kuna vile ambavyo mtu anakuangalia pia, and then baada ya muda yeye mwenyewe ataona kwamba kila siku muombe hela, kila siku anaona this is okay, then share.
mm, mm, mm,
Pia ni muhimu wewe kujua vitu gani mnalipa, kwa sababu leo huyo mtu hayupo, unabaki yani hujui pa kuanzia wala pa kuishia.
mm. Yeah. Yeah.
Sio vizuri. Na mtu anayekupenda atakufundisha, atakuelekeza kwamba okay, tunafanya hiki na hivi na hivi, hata kama sipo utafanya moja mbili tatu.
Mm, exactly. Mm, mm, mm. Yeah.
Huyo ndo mtu anapenda,
Mm,
especially kama mna nyumba, unless otherwise hamuishi.
mm,
Unajua kuna zile apartment kwamba oh, okay ni kwa muda mfupi, lakini baadaye mnapokuja kuwa na nyumba yenu wenyewe, lazima utajua bili ya maji mnalipaje, utajua bili ya umeme mnalipaje, kama kuna mortgage how much mnalipa, kwa sababu huku bwana tunafunga ndoa hizi, lakini tunalifi kila kitu.
mm, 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 mm. Unarithi madeni.
In case mume wangu hayupo, mimi nalisi madeni yote.
Unarithi na madeni.
Sasa lazima you have to be careful, yaani lazima ujue uwe unaangalia benki yake.
Mm,
Mimi na scroll sana, yaani nikiingia account zetu angalia, okay, mbona hiki hivi, mbona, kwa sababu nina haki ya kujua.
mm, mhm, mm, mm, mm,
I'm telling you, kuna watu wanalipa pesa nyingi sana sasa hivi wameachana.
mm, mm,
Mnapoachana tu, kumbe mtu alikuwa huko nyuma mkopo mkubwa sana, Na wewe ule unagawana 50-50.
mm,
Kwa hiyo pia aina za ndoa watu waziangalie. Kwa mfano huku kwetu kuna ndoa ambayo ukiolewa kile ambacho mnaanza pamoja ni cha kwenu wote, au kama umemkuta nacho anaweza akaamua kwamba kama ni nyumba basi ni nyumba yetu, inaitwa commune of goods. Kwa hiyo ile pale mkiwa mna commune of goods, hata kama ana madeni na wewe unarithi yale madeni, unless otherwise inabidi mdeclare, mwende ndo local government sijui au kwa mwanasheria kwamba mimi kile nilichomkuta nacho sikitaki, tunaanza kucount kuanzia hapa tulipokutana.
Okay.
That's very important pia kujua una ndoa ya namna gani. It's very important. Kwa sababu mwisho wa siku mwenzako atachukua madeni, mwisho wa siku.